Mtaalamu.
Ah, mtaalamu pila uliona mwenyewe.
Nimeliona mtu amekula bwana sita.
Afu hili
Kitu gani ambacho unaweza kusema? Kwanza tuanzie kwenye wachezaji wapya Allan Okello, Suja na Depu.
Alafu kabla mimi sijaongea chochote, hebu kwanza nipe shairi ndio nipate utamu wa kwanzia.
Mkoa kidogo kwanza. Koeni tena mara pili. Koeni tena mara tatu.
Usahau pale kwenye kende.
Ah, sawa, twende. Iangani bala kukutana usiombe.
Oh,
Wamekuja mashujaa, wameondoka wazembe. Goli sita wamekaa makoroshi kama kende. Yanga inaburudisha na Yanga ina wakera.
Oh,
Yanga inaburudisha na Yanga ina Ni wapeza kikachero, Yanga ni mwana ukome.
na wakera.
Kati kati ni Damaro, midfielder Pacome, pembeni upo Okello, Depu na mwana mfalme. Hivi wataleta timu ama watatukimbia? Nimekuja nalo swali na msinione kero, nijibuni hili swali msije kuona kero.
Oh, oh,
Huyu Lamine Yamal Amalani Okello,
Swali huyu
Lamine Yamal Amalani Okello.
Sasa ndio ulikopo unataka kwa hiyo usajili mpya.
Yule sasa ni nani? Yule ni nani sasa?
Yule ni Lamine Yamal original. Yule wa kule yule kamkumbe wa Barcelona. Huyu wa Yanga anaitwa Lamine Yamal original.
Safi kabisa.
Hatari hiyo hiyo Yanga pale mbele ina Pididi.
Subiri kwanza, goli, subiri. Pididi yupi?
Pididi si kifupi?
Ehe.
Yaani P Pacome, D Dube, ile D nyingine ndio Depu.
P Pacome. Ehe. Ehe.
Kwa tutafsiri vibaya, ile ni Pididi.
Kwa hiyo ukiona, sikiliza, timu yako inaweza ikapididiwa muda wote.
Muda wote mkikaa vibaya tunaweza tukawa Pididi. Na watu tunawalenga wale ambao tuliwapiga 5 dakika 90, umeona leo ilikuwa 3 kipindi cha kwanza, 3 kipindi cha pili. Kuna mtu tampiga 5 kipindi cha kwanza, 5 kipindi cha pili.
Kilichomponza Mashujaa ni nini? Kusema kwamba anakuja kunywa supu ya chura.
Miwani ya msemaji, miwani ya msemaji, ile miwani ya ile sio inaitwa nini ile foil, miwani ya foil ndio ilomponza. Sasa Mashujaa ilikuwa ni kama tuna test mitambo, lazima mji nyenye tathminini tu. Yanga imeanza no Djigui Diarra na wala hamna mtu alijali hilo. Yanga imeanza hakuna Israeli Mwenda, hakuna ya Okwasi kwenye ubavu ule, hakuna Baka katikati. Yanga ilivyoanza hiyo haina Barakonte, haina Zimbwe kushoto kule juu ndo hatari kabisa. Depo alianzia nje, Ilo Pididi huko kwenye ule upididi ilianzia nje.
Pididi hiyo.
Hao wengi kikosi cha kwanza.
Shehe, timu itakapoanza kusaka watu kwenye ule msako wetu, oya itashika sana watu. Timu haina Clement Mzize leo Sekalaboli.
Pididi zize.
Ah, kule jana wamemaliza kila kitu, wamekosha mpaka vyombo wamelamba kwenye timu yao. Si hatujamaliza bado, ndo kwanza Msukuma mechi ya kwanza Damaro.
Damaro Damaro hilo.
Hapo pale hajajua Kiswahili, anaongea kinyumbani.
Mpe shairi lake kidogo.
Nipe shairi la Msukuma.
La Msukuma.
Kazaliwa Mwanza, anakula sato tu.
Bwana, hiyo freestyle hiyo.
Midfield Damaro Mohamed.
Midfield Damaro. Nivute sasa mashairi. Midfield unanisaidia kwenye vina.
Nakusaidia hapo ndani unaweka.
Sawa.
Ziwa Victoria lisikose.
Katikati utakwama, hapiti mtu yoyote.
Oh,
Mwite Msukuma lina kaba kote kote, ili kiungo ni bora, Yanga tuna mfaidi.
Oh.
Mwite Damaro Kamara.
Unaweza ukalia.
Basi.
Unaweza ukalia.
Sikiliza, ukija
Hiyo pididi hapo mbele. Sasa ndugu zangu,
ukijana kupididi
Fumau, kuna chambuzi moja. Chambuzi moja lilisema eti Yanga inacheza yani pasi tu Pacome alhamdulillah. Mwambieni hivi, hii Yanga ya sasa hivi aseme pasi tu nani? Yani sema mwanzo pasi tu Pacome alhamdulillah, second half Pacome kakalia mkeka pale.
Raha za hatari mpaka mpira tunatamani dakika 90 hazitutoshi. Sasa hivi Yanga Afrika dakika 90 hazitutoshi.
Hebu mzungumzie Depu kwanza, maanake amefunga goli moja na kuassist.
Kuna muda nilikuwa namuona kama Kylian Mbappe, kuna muda nilikuwa namuona kama Sergio Kun Aguero.
Yeah? Anakuja kama nani?
Yaani kuna muda ukimwangalia unamuona Aguero ule Aguero. Kuna muda unamuona Kylian Mbappe Real Madrid. Jini hatari. Kwanza kwenye physique yuko vizuri. Mwenyewe kajikamilisha. Lakini ukimwangalia first touch yake hatari. Lakini kwenye kasi ukiweka mali kwa mbele anatisha, anakuja kama jini. Shekhe hawa
Na watu walikuwa na wasiwasi naye, wanasema bwana huyu ndio mchezaji pekee ambaye Yanga wamewahi kumsajili ana hata clip moja YouTube. Leo kashatengeneza.
Alafu kashatengeneza clip leo. Clip zimepatikana ya Yanga. Hiyo bado ndio kwanza day 1. Hiyo nawaambia mimi leo day 1, hesabuni day. Tunavyoenda kwenye mechi anayefuata nadhani anajuta. Anayefuatia nani anafuata? Al Ahly.
Al Ahly.
Aombe dua nyingi sana kwa sababu marefa kamkumbe tayari tu.
kwao
Mimi sina kwambia Al Ahly aombe sana dua, yani aombe dua nyingi. Yule sijui nani, sijui yule, sijui Ashley nani, wana majina yao kina shule sijui nani. Shule ya msingi au kamkumbe hao zaji kawaida. Yanga hii hawa marefa wenu wakafu kama wale wa jana wale wa Afcon wenyewe washajua kabisa sasa hivi Waswahili wameshtuka. Yani Waarabu washajua Waswahili wameshtuka.
Unaweza kutoa timu?
Mimi timu nikiamua natoa mimi si ndio? Kwani yule kocha jana Senegal si mwanachama wa Yanga? Pale kilivyochafuka akaanza kusema hatuchezi kama hii ile timu yangu ya nyumbani. Hatuchezi ngo. Ndio pale toa timu, toa timu. Timu inatolewa, kapteni wa hewa wanasemaje? Ile penalty watakosa, inabidi wakose ili mbungi liendelee. Lakini nakwambia mimi yule kocha wa Senegal ni mwanachama wa Yanga. Akisema tucheze tucheze.
Hiyo bwana.
Hiyo si wewe ulikuwa hujui kama tunaona chama Senegal na mwingine kaenda Simba.
Yule wa Simba vipi yule?
Simba tuna makachero tumeongeza. Kuna mwanachama katoka Senegal na tuna mwingine anakuja hivi karibuni mfupi mfupi hivi anacheza kushoto fullback.
Huyo na maelekezo yenu.
Huyo akiingia Huyo akiingia simu yangu moja tu. Oya mwanangu hapo fullback ya kushoto hakikisha Okello anateleza. Simba katika sehemu wamekosea kwenye maisha yao. Ni kuanza kupigia mahesabu mchezaji aliyoitumikia Yanga maisha yake yote. Yaani mpaka yani hajafa mwenyewe mpaka ndoto zake za mwishoni anawaza kwamba yeye ni Yanga wa kufa na kuzikwa. Hasa wao ndio wapiga mahesabu kwenda kumsajili. Shekhe, hii Yanga endeleeni kuja uwanjani kushuhudia. Sisi mashabiki wa Yanga tunachotakiwa sasa hivi kufanya ni kuja uwanjani kuja kustarehe. Sisi sasa tunakuja kustarehe.
Kama mnampiga mtu sita mnyama na jana amevutwa shati na Mtibwa Sugar.
Ligi sisi tushamaliza.
Hii maana yake nini?
Sisi ligi tushamaliza. Kwa pointi za leo maana yake sisi ligi tushamaliza. Shekhe, sisi sasa hivi focus yetu. Hivi mnakumbuka mtego aliotengeneza Engineers? Anasema Yanga malengo yetu msimu huu ni hatua ya makundi. Sasa hatua ya makundi tumeingia, afu analeta Depu na Okello. Jiulize. Yaani Yanga msimu huu malengo yake ni hatua ya makundi. Na makundi tayari tushafika. Alafu Yanga anasajili Okello na Depu.
Kama mechi ya kwanza iko hivi mpaka mwezi wa tatu anakuaje?
Oya, bodi ya ligi wasaidieni. Aidha muisogeze au muifute. Aidha waisogeze iwe hapa hapa Januari, kwenye Januari tukimaliza ile mechi ya Al Ahly Januari 31, iwe hata Februari 1.
Godi, hata wakiisogeza ile mechi, hata wakiisogeza Simba ni mwembe wetu wa uani.
inakuwa sita. Wakisogeza tunaweza kufunga sita.
Nyumbani na msuli nazunguka uani na popoa embe.
Ile mechi ya dabi ya Kariakoo wakisogeza mbele zinaweza zikawa kwenye hapa 6-6 hapa. Lakini wakirudisha nyuma zaidi 10 zipo.
Ni yale yale.
10 zipo. Asante.